Kama unavyoona hapa kuna mechi nyingi sana. Sasa moja kati ya mechi hizi ambazo nimeziweka hapa zina uwezekano wa kutoa magoli, na moja kati ya mechi hizi zina uwezekano wa kutoa ushindi. Kwa hiyo hapa itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuifahamu mechi ambayo unaweza ukaipa ushindi na ikashinda, au mechi ambayo unahitaji kutoa magoli na ikatoa. Sasa kama haujui, basi moja kwa moja hakikisha unaangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili mradi uweze kujifunza. Sasa hapa tutaanza kuangalia kwanza mechi hii hapa. Hii mechi nina shuku, nina mashaka huenda inaweza ikatoa magoli matatu. Hii ni mechi ya saa 2. Nitaenda head to head hapa. Nikishaenda head to head, ninashuku kwamba inaweza ikatoa mechi hii inaweza ikatoa magoli matatu. Inaweza ikatoa magoli matatu kwa sababu mechi hii ya mwisho Mjällby pamoja na Elfsborg palipatikana matokeo ya 1-0 ama 0-1. Maana yake kwamba Elfsborg alipata goli moja. Na mechi ya mwisho Elfsborg hii alishinda 2. Umeona? Alishinda 2. Okay? Sasa kama alishinda 1-0 na yeye pasina kuruhusu goli, na hii mechi ya mwisho alicheza na Malmo aliruhusu, na Sirius aliruhusu, Gaisi aliruhusu, Hammarby aliruhusu. Kwa hiyo maana yake hii ni timu ambayo inaweza ikapata goli, inaweza ikaruhusu goli. Sasa tukija chini tunakutana na huyu anayecheza ugenini Vasteras, huyu hapa, ambaye ni huyu hapa. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Na ukiangalia hata huyu Vasteras ana uwezo wa kuruhusu goli, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Lakini ukishuka mechi ya chini ukija kuangalia wao mechi ya mwisho walitoa jiji kubwa. Elfsborg alikuwa nyumbani, na Vasteras alikuwa nyumbani na Elfsborg alikuwa ugenini. Na ukiangalia mechi hii nyingine Elfsborg alikuwa nyumbani na Vasteras alikuwa ugenini. Hii mechi nyingine hivyo Elfsborg alikuwa nyumbani, Elfsborg alikuwa nyumbani. Kwa hiyo licha ya kwamba hii mechi kuna uwezekano wa kutoa magoli mawili hadi matatu, lakini kuna uwezekano wa Elfsborg akapata matokeo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba tayari imeshafanikiwa. Tunahitaji kwenda upande wa standings, twende tukaangalie. So tukifika hapa tutakuta hawa watu wako sare. Tutaangalia, je, Elfsborg akiscore akipata pointi 3 anaenda wapi? Elfsborg akipata pointi 3 anaenda anakuja kusimama nafasi ya 3. Na huyu nadhani unamkumbuka, nadhani UEFA alisha kuingiaga hata Europa pia hapa, kwa anakuja nafasi ya 3. Kwa maana kwamba kuna ofa kubwa ataipata huyu Elfsborg, lakini akisare bado ataendelea kukaa hapo hapo. Kwa maana kwamba sare huwa haitomvutia sana kwa sababu bado ataendelea kukaa chini. Kwa hiyo hii ni mechi ambaye Elfsborg atatumia nguvu kuweza kutafuta matokeo. Ni timu ambayo itakuwa na uhitaji mkubwa sana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa kiwango hicho hata Elfsborg ana uwezekano wa kuscore, na ndio maana hata odds yake hapa ipo chini. Sasa wakati ana push, kuna uwezekano anaweza akapata goli, lakini pia anaweza karuhusu goli kwa sababu unavyoshambulia na hao nao ni wazuri, wanaweza wakapata goli. Kwa hiyo hii mechi ninashuku kwamba ina uwezekano wa kutoa goli 3 au wa nyumbani ashinde, vyovyote utavyoweka. Na yote kwa yote unaweza ukatumia kampuni kama ilivyo DBBet. Hapa unaweza ukaandika debate elf hii hapa, umeona elf. Unaweza kampuni kama hiyo utaweza kuona hapa goli hizo mbili ina odds hizo mbili na odds moja ya 70. Unaweza ukashuka huko chini ukatafuta option nyingine. Sasa hii itakuwa na ashinde wa nyumbani na magoli yawe mawili.
Au matatu. Sasa hapo tunaweza kuenda kuweka option ya ashinde yoyote na magoli yawe matatu. Tunaweza tukaitafuta hiyo kitu hiyo. Both team to score. Okay. Ipo total and both team to score. Hii ni both bado ya over. And hii ni both team to score and over. Both team to score si shauri sana. Tuende kwenye both team to score pia si shauri sana. Naenda kwenye sehemu ya over. Over under. Over under. Sasa uzuri wa hii debate ina option nyingi sana. Kuna hii at least one team to will score. Hapo tunaweza kuangalia iscore goli moja, at least timu moja iscore goli mbili. Unaweza ukachagua hii hapa. Umeona, naye ina option nzuri. Timu moja, timu yote iscore goli tatu. Umeona? Unaweza ukachagua hiyo timu yoyote iscore goli mbili. Hapa natafuta over. Kwa hiyo na kuipata akaunti kama hii ya debate ama application kama hiyo, unaweza ukaingia Google ukaandika debate, ukaanza kufungua akaunti yako, sehemu ya promo code andika DBBet. Na hiyo ndio itakuwa ticket ya wewe kama utajiunga na grupu la WhatsApp hapo chini ya video link niliyokuwekea, basi kule utakutana na mikeka ya kodi ya DBBet. Natumaga muda mwingi sana hiyo mikeka. Kwa hiyo utanufaika kupata kodi zake very easy kabisa, kujiunga ni rahisi. Kwa hiyo unapojiunga na debate promo code hakikisha unaandika neno bure. Na ukiandika bure pia unapata bonus. Natafuta hii option ya nanilio mpaka sasa hivi sijaiona. Ipo ila naipita. Ipo manake naipita. So kama sitoiona ila ipo. Bosi at least umeona? Kwa hiyo hakikisha unajiunga hapo. Okay, hapa. Okay, basi tuweke tu goli mbili, sio mbaya. Tuweke tu goli mbili. Tuweke tu goli mbili. Wewe chali yangu vipi? Hebu sogea. Tuweke tu goli mbili. Tunaweza tukaweka goli mbili, goli tatu, tuweke goli tatu itakuwa ni option nzuri zaidi. Sasa tunaweza tukaitafuta mechi nyingine. Samanini sana studio nina mgeni leo. Ya, kuna mechi hizi zingine, kuna Abogi, kuna Viking, afu kuna Landskrona. Hizi ni mechi ambazo nilishuku. Hii Landskrona nilishuku inapatikana magoli. Ukiangalia nayo pia ipo kama ile. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo naona pia Landskrona ina uwezekano wa kutoa goli tatu pia, kwa sababu hivi vitu vinajirudia tena. Hii ina asilimia kubwa sana. Tutaweza kuona hii mechi Landskrona kutoa magoli. Na kingine, kwa nini naiona ile mechi ambayo haijatoa magoli, mechi za mwisho ndio inatoa magoli? Kwa sababu kama timu haijatoa magoli, mechi inayofuata waga wanatafuta mkakati wa kuweza kupata magoli mengi ili mradi waweze kufanikiwa, waweze kuscore. Umeona? Kwa hiyo wanakuwa na uhitaji mkubwa sana wa kutafuta magoli. Kwa hiyo mechi inayofuata asilimia kubwa inatoaga magoli. Kuna timu moja jana niliogopa, ilikuwa na odi tatu goli tatu. Huwezi amini. Mimi nikaogopa nikaweka goli mbili. Ile mechi iliisha kwa goli sita. Iliisha kwa goli sita. Yaani kuna muda nilitamani nitume kwenye group la free lakini nikasita. Ile mechi ilitoa magoli mengi sana. Na yote ni kwa kutumia mbinu hii. Na hizi mechi zina akili hizi, zote ni saa 2. Hii Landskrona hii hapa tutaenda kuisave huku. Hapo utapata hata odds 3 hapa. Umeona? Na hii nitafanya haraka niipushi kwa haraka ili watu waione wanufaike na huu mkeka. Landskrona, Landis ko. Hii hapa hii. Jamani, wewe si unaona kusearch mechi, unaona mimi na search mechi hapa. Unaona sasa odi yake. Odi yake ni mzuri, inaweza ikakutishia lakini usiogope. Miongoni mwa kitu ambacho mimi waga sikiogopi ni odds. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata tayari odds mbili. Ngoja nitoe hii hapa ya juu hii. Nimepata tayari odds tatu hizi. Na kwa haraka haraka ngoja nikutajie kodi kwa mtu ambaye atawahi basi atachukua kodi. Kodi yake ni 4PV9M. 4PV9M ndio kodi yake. Kwa hiyo huu mkeka na imani una uwezo mkubwa wa kufanikiwa. Na nakusihi ukitumia mbinu hii ambayo nimekuonyesha hapo utakuwa ni mtu ambaye unapata mafanikio sana. Kwa hiyo ili uweze kupata manufaa kama haya, utafuatilia hii mechi. Hii mechi ni tarehe 14, ni majira ya saa 2, ni kule Sweden. Umeona, utafuatilia hizi mechi hizi muda ambao utakuwa umeitazama hii video.
Ukishaona imetoa basi utanifollow, utanisubscribe hapo, utanifuata hata WhatsApp, link ipo chini ya video, nimekuwekea group. Tulia, nimekuwekea group chini ya video, basi moja kwa moja utaingia WhatsApp. Asanteni sana, kisha una subscribe, una comment, una like, una share. Asante.